Mshale wa saa.
Usichokijua kuhusu maisha ni kwamba pale unapoona giza limetanda kuzidi upeo wa macho yako, basi usikate tamaa, kwa sababu punde giza hilo litapungua na mwanga utatawala. Wapo malejendari wengi wa Kiafrika, ingawa leo hawapo katika dunia yetu, lakini kwa hakika kwa kiasi kikubwa matokeo ya jitihada zao yametufanya wewe na mimi kuwa hivi tulivyo leo. Na leo katika Mshale wa Saa tumekusogezea makala fupi kuhusiana na Mwafrika mmoja aliyekutana na vikwazo vingi, lakini aliweza kupambania ndoto zake na hatimaye akazifikia. Na mtaalamu huyo alijulikana kwa jina la George MC Laughlin. Mnamo mwaka 1948 tarehe 14 Oktoba aliibuka Mwafrika wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Oklahoma huko Marekani, na si mwingine ni George MC Laughlin. Lakini George alihangaikia nafasi yake kwa kuwa alitambua manufaa ya kupata elimu. Ilimgharimu sana kwa sababu hata usajili wake wa kusoma aliupata kwa kwenda mahakamani. Baada ya kupata nafasi ile, George hakuishia pale, ndo kwanza vita vilianza. Alitengwa mbali na wazungu, alipewa kiti cha peke yake na alikaa mbali na wenzake. Alilala peke yake, pia maktaba aliyosomea alisoma akiwa peke yake. Hakupata ushirikiano wowote kutoka kwa wenzake pale chuoni. Hali ambayo ingemkuta mwanachuo wa sasa, suluhisho lake ingekuwa ni kuacha chuo na kusahau kusoma kabisa. Lakini pamoja na ubaguzi huo, George alishika nafasi ya tatu katika mtihani wa kumaliza chuo. Wakati huo chuo kilikuwa na wanafunzi 12,174. Alifanya vizuri sana kiasi kwamba kila aliyesikia habari zake alitamani amuone, ampe hongera zake. Pia hakuishia kushika nafasi ya tatu darasani, bali alisoma hadi kuwa profesa wa chuo kikuu hicho. Na kudhihirisha kuwa dunia ni duara, alirudi kuwafundisha hao hao wazungu waliomwona si kitu. Afu bila haya wakawa wanakaa na kujifunza kwake na kumpelekea maswali, na bila kinyongo George alifanya kile kilichompasa kufanya bila kisasi chochote. Ndugu yangu, magumu unayopitia na changamoto unazokutana nazo, kamwe usiruhusu zikutoe katika njia ya kuelekea kwenye mafanikio yako. Mtangulize Mungu, afu ongeza bidii katika kufanya kazi. Hakika utatoboa kwa kishindo mno. Wazungu wanasema don't run risk, complete your task. Mwandishi wa makala hii ni Emmanuel Deogratias. Unaweza kumfollow Instagram, Facebook na Twitter, anatumia jina la Emma de Blessed. Na msimuliaji ni mimi Dennisdinomineta. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia jina hilo hilo la Dennisdinomineta. Ciao.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment Dino Television.